Mtazamaji, akrabu zangu za saa zinaniambia kwamba ni saa 2 kamili saa za mtukufu wa Maka, sawa na saa zetu za Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani, kipindi cha Mawimbi ya Lugha, ndicho kipindi ambacho aghalabu huja kwako kila siku ya Jumapili saa 2. Mie ni nahodha wako Palironga, na leo kwenye studio tuna mafundi wa lugha ya Kiswahili kutoka shule za msingi za hapa hapa mjini Nairobi, na mmoja kati yao anaitwa Kea na vilevile mwingine anaitwa Ben. Ni walimu waliokubuhu katika lugha ya Kiswahili, na leo tunazungumzia kuhusu swala la sarufi, ambapo tutashughulikia kuhusu umoja na wingi. Karibu. Naam. Kaka Ben, karibu kwenye studio zetu.
Nashukuru sana.
Kea, kidogo hali za kwako?
Njema kabisa, nashukuru.
Naam, labda kwa niaba ya mtazamaji umweleze tasnia yako, usuli wako ni upi? Naam.
Mwalimu Kea, wanaonijua zaidi wananiita Kea wa Kea, mwalimu mbobevu katika Kiswahili.
Naam.
Nimefunza kwa miaka zaidi ya 10.
I see.
Hivyo tajriba ipo, si kwamba najipiga kifua.
Naam.
Nimetamba pia katika baadhi ya shule mbalimbali hapa jijini.
Naam.
Kutagusana na wengi katika hii tasnia ya Kiswahili. Kwa hivyo nikiwa hapa na furaha sana, manake najua tunawakuza wengi katika taifa zima, na tunajua kwamba mwisho wa siku mimi, wewe na yeye yule anayesikiliza na kututazama atakuwa sawa katika uwanja huu wetu wa Kiswahili.
Naam. I see. Sisemi kitu. Kaka Ben, labda usuli wako mweleze mtazamaji.
Naam. Mwalimu Ben Mwancha, wanavyonijua, mimi ni mwalimu wa somo la Kiswahili.
Naam.
Tajriba yangu miaka zaidi ya 10 katika shule mbalimbali humu mjini Nairobi.
Naam.
Hivyo kazi yetu ni kwamba ni kuwaelimisha hasa wanafunzi ili waweze kuwa viongozi wa kesho.
Naam. Naam.
Naam, hivyo kipindi hiki tunajua kwamba wale ambao tutatangamana nao katika studio hii na wanafunzi kule nje ambao wanatutazama watajizolea mengi.
Naam. I see.
Karibu sana.
Naam. Mwanafunzi wanasema kuwa hoe ni kwa mwenye kutizama na asitizama ana hoe gani? Leo tuna mafundi wa lugha ya Kiswahili watatuelezea mengi kuhusu lugha hii adhimu ya Kiswahili, hususan kwenye mtihani wa kitaifa wa Kachape ambao labda miaka 5 hivi watakuwa wanafanya mtihani wenyewe. Naam, Kea, swala la sarufi.
Naam.
Wajua kuna vipera vingi ambavyo huwa vinatahiniwa sana kwenye sarufi.
Vipi?
Aghalabu ni kama 12, 10, 12 pale kwenye ile faslu ba. Leo tungependa tuzungumzie kuhusu umoja na wingi na ukanusho wake. Labda kwa ufupi tu, umoja ni nini?
Umoja, tukirudi tunaweza kurudi katika zile shule za chekechea ambapo mwanafunzi ili ndipo ajue vizuri zaidi, maanake ile akili yake ingali ndogo, lazima utumie vifaa nyenzo kadha wa kadha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo leo hii naweza kutumia kidole nikamwonyesha kitu kimoja ambacho kiko katika upekee.
I see.
Kwa hivyo umoja ni kitu kilicho katika upekee wake, tunaweza kusema, lakini ukiongeza kingine zaidi ya hapo, basi tumeingia katika wingi.
Naam.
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 Kwa hivyo umoja na wingi ni swali ambalo limekuwa likitahiniwa si mara moja katika mtihani wa kitaifa.
Naam.
Ukiangalia vizuri katika mtihani wa kitaifa, kama ni kuacha labda mwaka mmoja, lakini mingine inayofuata inatahiniwa. Kwa hivyo ni swali ambalo linapendwa sana, na mimi husema kwamba ukiona kwamba swali linatahiniwa mara kwa mara, aghalabu wanafunzi huwa hawalipati sana katika mtihani huo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wanalirudia kuona kama walimu wanaendelea kugusia ama kuangazia sehemu hiyo ama bado wanalitelekeza.
Naam.
Naam.
Kaka Ben, labda kichangu ni kuchangizana.
Mwalimu amezungumzia vizuri umoja, nami ningependa nizungumzie kukanusha.
Naam.
Kukanusha ni nini? Kukanusha ni kule kukana kwamba jambo fulani kitendo fulani kinafanywa kisha ukane kwamba hakijafanywa.
Naam.
Hivyo kukanusha, hasa wanafunzi wengi huwa wanachanganyikiwa, hao ambao wameanza kusoma kuhusu kukanusha na Labda kukanusha pia na kuandika kinyume.
Naam.
Haya masuala mawili huwa yanachanganya sana wanafunzi.
Naam.
Hivyo ni vizuri mwanafunzi ajue kwamba anapojikita katika masuala ya kukanusha ni kukana kwamba jambo fulani halijafanyika.
Naam.
Naam. Hivyo mwanafunzi aelewe tofauti iliyopo kati ya kukanusha.
Naam.
Naam.
Naam. Kea, tungependa kwa kuwa tunataka kujua, tushajua maana umoja na wingi. Malengo yetu haswa leo ni kumwelekeza yule mwanafunzi jinsi ya kujibu yale maswali ya umoja na wingi. Je, ni sheria zipi ambazo mwalimu pale darasani huweka katika kule kujibu maswali ya umoja na wingi?
Na zipo sheria kadhaa katika umoja na wingi.
Naam.
Mwanzo tunavyosema ama chambilecho wala bin wala, asiyejua ngeli hajui Kiswahili.
Haya, fahamu. Naam.
Naam. Kwa hivyo mwanafunzi lazima awe anazitambua ngeli, manake utapata kwamba kuna viambishi ama viambishi ambavyo vina mtahini anaangazia hasa kumtega yule mwanafunzi. Kwa hivyo lazima ngeli iwe imeeleweka barabara ili mwanafunzi aweze kutatua hilo swali.
Naam. Naam.
Pili, kuna swala la aina za maneno hasa vivumishi.
Naam.
Naam. Nitapenda sana kurejelea mtihani wa kitaifa. Nimekuwa nikifanya uchunguzi wangu kwa kina, na ukiangalia miaka takriban yote, kama haupo labda mmoja, katika kule kutahini lazima mtahini atumie vivumishi, vimilikishi au vivumishi vya sheria.
Naam. Naam.
Hivyo vitu viwili havikosi, lazima viwepo.
I see.
Kwa hivyo hasa katika ule utahini, mbali na kutahini zile nomino ambacho ndio kigezo cha tatu ambacho wanaangalia katika kutahini, kuna hasa hawakosi kivumishi kimilikishi na kivumishi kiashiria.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na hiyo sehemu tatizo wanafunzi wengi, manake utaambiwa kwamba ubadilishe sentensi katika wingi, mtoto huyu anacheza. Tukirudi sehemu ya kwanza iliyoangazia ama sheria ya kwanza ya ngeli, iwapo mwanafunzi hajui kwamba mtoto neno liko katika ngeli gani, bila shaka kukiweka hiki kiashiria katika ngeli inayofaa haitakuwa rahisi.
Naam.
Kwa hivyo lazima awe anaielewa ngeli pamoja na hivyo viashiria. Kwa hivyo ndio sababu utapata anasema mtoto yule katika majibu, watoto huyu na kadhalika. Kwa hivyo ngeli na vivumishi na vile vile zile nomino nazo pia zinaangaziwa.
Naam. Naam.
Manake miaka nenda miaka rudi, nimesema nimefanya utafiti fulani katika huo mtihani. Aghalabu nomino nyingi zinazorejelewa pale huwa ni za ngeli ya awa nyingi, na katika zile ngeli za nomino za ngeli ya awa mara kwa mara ni zile ambazo katika wingi zinaanza kwa ma.
I see. Naam.
Katika ngeli ya awa ziko nomino nyingi zinaanza kwa ki, kwa vi katika wingi, zinaanza kwa mi katika wingi, lakini hasa zile ambazo wanaangazia, japo sisemi ni zote, kwa hivyo tahadhari iwe hapo, si nomino zote, ila nyingi huwa ni ma, zile zinazoanza kwa ma, mfano seremala, maseremala, karani, makarani na kadhalika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sehemu hizo tatu mwanafunzi anafaa kuwa amezijua. Nimetaja ngeli na vivumishi hasa vile viwili nilivyotaja, alafu na kuangazia nomino yenyewe pia.
Naam. I see. Naam. Ben, labda pia uchanganue kidogo.
Mwalimu amezungumzia kuhusu ngeli hizi za ma katika wingi, na hizi hutainiwa sana na wanafunzi wengi, ni kwamba hawazingatii, lakini ukiangalia kwamba mwalimu akimwelekeza vizuri akajua kwamba haya maneno ambayo yanachukua ma yanaingia katika ngeli ya awa. Mwalimu amezungumzia mafundi mafundi, kuna kobe makobe, nyani manyani, konokono makonokono na maneno kama hayo.
I see.
Wanafunzi wengi ni kwamba hawafanyi utafiti. Hivyo ni vizuri mwalimu anapofunza awaelekeze kwamba kuna maneno ambayo yanachukua ma na yanaingia katika ngeli ya awa.
Naam.
Naam.
Ila tahadhari nyingine, mwanafunzi tukisema hivi hatumaanishi kwamba labda hayo ndio maswali yatakayotahiniwa mwaka huu.
Naam.
Wingi mwingine unafaa kuangaziwa vile vile, kwa sababu mtaala unataka tufundishe kila kitu. Kwa hivyo wingi wa nomino zote uangaziwe kwa kina, ila labda msisitizo zaidi utiwe katika sehemu hizo tulizoangazia.
I see.
Naam.
Pale katika ngeli ya awa Kuna wafanyikazi ambao ulikuwa unashughulikia.
Naam.
Kuna wafanyikazi wanaoanza kwa silabi ma na wingi ni wa.
Naam.
Alafu kuna zile ambazo hazianzi kwa silabi ma na wingi wake huja kuwa ma.
Naam, zile hizo.
Kama kwa mfano ukichukua seremala, wingi wake ni maseremala, ni mfanyikazi.
Naam.
Na kuna vile vile wafanyikazi ambao mwanafunzi ni mfanyikazi, anafanya kazi ya kusoma, wingi ni wanafunzi.
Wanafunzi.
Mkulima ni mfanyikazi, wingi wake ni wakulima.
Wakulima.
Labda unaweza kuchangiaje pale? Maanake mitego kwenye ile karatasi huwa kuna vile viteuzi aba, Kanada.
Naam.
Viteuzi viwili huwa vinakaribiana sana kwa jibu kwa mwanafunzi, na viwili huwa vinakwenda mbali. Sasa labda uchangie kidogo.
Ulivyosema labda kusisitiza tu, lakini ushatoa kauli yenyewe.
Naam.
Nomino nyingi hasa hizo za wafanyakazi mbalimbali.
Naam.
Ukiona na nimetumia neno nyingi, aghalabu zile zinazoanza kwa m ulivyosema, wingi wake ni wa, jinsi tulivyosema.
Naam. Naam. Naam.
Lakini zile zinazoanza kwa ma katika wingi, aghalabu vyanzo vyake huwa ni huru, tofauti, si lazima iwe hiyo m.
I see. Naam.
Na sidhani kama kuna neno ambalo linaanza na m ama jina la mfanyakazi linaloanza na m wingi ukawa ma. Kwa hivyo zile nomino ambazo za wafanyakazi ambazo aghalabu zinaanza kwa m katika umoja, wingi huwa wa,
Naam. Naam.
Uchukua wa.
chukua wa. Kisha japo si zote, lakini ukiangalia wafanyakazi wengi, wengi hasa utapata kwamba ni hiyo m na ma. M katika umoja, wa katika wingi, kisha umoja usio dhahiri na wingi ma.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi nadhani akipata hicho kigezo kitamfaa zaidi kupata hiyo tofauti, asije akasema muhunzi, aseme mahunzi.
Naam. Naam.
Naam.
Labda kaka Ben, wakati mwanafunzi anapewa swali la umoja na wingi, umeshatoa sheria, labda ni kitu gani kingine ambacho pia labda anaweza kuangazia?
Mwanafunzi anapopata maswali kama haya ya umoja na wingi, mwanafunzi aangalie kwamba maneno ambayo yanastahili kubadilika katika wingi, hiyo sentensi. Unajua darasa la 8 sana sana huwa ni sentensi neno moja. Hivyo anapoangazia hii sentensi nzima, angalie nomino ambazo zimetumika. Je, hii nomino inabadilika na wingi wake unakuwa nini? Kwa mfano unaweza ukazungumzia seremala huyu amenunua bata. Sasa angalie nomino ambazo zimetumika katika sentensi hii.
I see.
Nomino hizi zinabadilika na zinabadilika vipi katika wingi? Seremala, maseremala.
Naam.
Bata, mabata. Hivyo akijua hivyo na ajue kwamba kuna viambishi ngeli. Kiambishi ngeli katika umoja ikiwa seremala ame, hivyo wingi wa, umeona? A wa, hivyo ni viambishi ngeli. Hivyo mwanafunzi azingatie ngeli.
I see.
Neno hili linabadilika vipi katika umoja na katika wingi.
Naam.
Hivyo ajue kwamba ikiwa ni ngeli ya awa, itachukua a kiambishi ngeli na wa wingi.
Naam. Vizuri. Kea, kuna hawa watahini kando na wale ambao wanatahini mitihani ya kitaifa ya Kachape, wanakuja na nomino ambazo kidogo huwatesa sana wanafunzi.
Naam.
Wanatafuta ndege, wadudu, majina ambayo ni fiche. Anampatia mwanafunzi pale, na mwanafunzi anakuwa na ule wasiwasi wa kujibu swali la umoja na wingi. Maanake walimu halabu huelekeza wanafunzi kujibu yale maswali vizuri, lakini mwanafunzi anapopatana na neno fulani ambalo ni kidogo linamchachawiza, huwa inakuwa ni vipi? Unaweza kumsaidiaje yule mwanafunzi?
Okay, mwanzo watahini wa hii mitihani ya kabla ya KCPE, ukweli kwamba wengi, baadhi yao, wengi, si baadhi yao, wengi huwa ni kwa sababu ya kifedha.
Naam. Naam.
Mwanafunzi ni wachache sana wanaompa mwanafunzi kipaumbele katika kule kutahini mitihani. Japo wapo, sisemi kwamba watahini wote wako hivyo.
Naam.
Wengine baadhi yao wanataka kuonyesha ule Ugwiji wao katika Kiswahili.
I see.
Kwa hivyo hata swali ambalo linaletwa, mwalimu pia anatatizika. Lakini hata hivyo, hiyo inatuambia kwamba kama mwanafunzi anafaa kufanya utafiti wa kina katika Kiswahili.
Naam. Labda nkukate kalima kidogo kwa sababu tunakwenda mapumzikoni.
Naam. Sawa sawa.
Labda kumeza tama la maji, halafu moja kwa moja tunarudi mzima mzima.